Yesu ashimwe.
Sikia mwenda mbinguni.
Umviriza wewe uja mu ijuru.
Ndipo neno linasema, angalieni, kesheni, ombeni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo.
Niho ijambo rivuze ati nimurabe, ati nimuterame, ati nimusenge, ati nimusenge, ati kuko mutazi umunsi, kuko mutazi umunsi.
Kwa mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri.
Ati akarorero ni nk'umuntu yafashe urugendo.
Yesu anasema mfano wake ni mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake,
Yesu aravuga umuntu yafashe urugendo yasize urugo rwiwe,
amewapa watumwa wake amri,
yasigiye abashumba urugo rwiwe,
na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe.
umuntu wese igikorwa ciwe, abarira umuteramyi ngo yame agavye.
Hapo ni Marko 13 kuanzia aya yake ya 33 hadi 37.
Mariko 13 here 33 kugeza 37.
Akamwachia bawabu akeshe, yani akamwacha kiongozi au mchungaji kesha kwa ajili ya kanisa.
Asigira umuterami, amusigira umurongozi cyangwa umwungere ati nuterame ku bw'ishengero.
Na anasema kesheni basi, kwa maana hamuijui ajapo bwana harusi wa nyumba, bwana wa nyumba ajapo, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane au awikapo jimbi au ni asubuhi.
Ati rero nuko mwame mugavye kuko mutazi igihe nyene urugo azozamo. Amen, amen. Namba ari ku mugoroba canke mu gicuku canke mu nkoko canke mu mutwenzi.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sikia, ni nyakati nne.
Umviriza n'ibihe bine.
Kama jinsi mchana unagawanyika nyakati nne, ndivyo na usiku unagawanyika nyakati nne.
Nk'uko ku murango hagabuwe kane, niko n'ijoro naryo rigabuwe kane.
Na wenyewe umegawanyika nyakati nne.
Nawe ugabuwe kane.
Usiku unaanza saa 12 mpaka saa 3.
Mw'ijoro uhera saa 12 kugeza saa 3.
Hiyo ni nyakati ya kwanza.
Nico n'igihe ca mbere.
Nyakati ya pili unaanza saa 3 mpaka saa 6.
Ikindi gihe uhera saa 3 kugeza saa 6.
Yaani kuanzia saa 12 mpaka saa 3 eti ni zamu ya kwanza, Yesu anasema.
Saa 12 kugeza saa 3 ni zamu ya mbere. Amen.
Kuanzia saa 3 mpaka saa 6 ni zamu ya pili.
Guhera saa 3 kugeza saa 6 ni zamu ya kabiri.
Kuanzia saa 6 ya usiku mpaka saa 9 ni zamu ya tatu.
Guhera saa 6 z'ijoro kugera saa 9 ni zamu ya gatatu.
Kuanzia saa 9 mpaka saa 12 ya asubuhi ni zamu ya nne.
Guhera saa 9 kugera saa 12 yo ku mugoroba ni zamu ya kane.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa sikia mwenda mbinguni, nataka uwe mwenye kukesha.
Umviriza rero wowe uja mu ijuru. Shaka ubu uteramye.
Bwana anaposema kukesha, hajasema zamu ya kwanza wala ya pili.
Iyo Uhoraho avuze ati guterama, ntaravuga izamu ya mbere canke iya kabiri.
Hiyo ya kwanza na ya pili watu wote wanaiweza, wanaiweza.
Iyo ya mbere n'iya kabiri abantu bose barayishoboye, barayishoboye.
Marehemu kaka alikopi,
Umuhisi yarakoporoye, amaze gukoporora
alivyokopi, sikia alikopi ilikuwaje. Ndipo tukafundishwa wakati wa mwezi Ramadhani.
niho twigishijwe mu gihe cy'uwo kwezi ko gufunga kwa Ramazani.
Mwezi Ramadhani, yani kuna muda wa kula daku.
Hariho igihe cyo kurya daku
Kula daku ni usiku.
ni mw'ijoro, hariho abandi ntibaryama,
Wako wengine hawalali, anabaki anaenda kuamka usiku ni tabu, anaamua kubaki macho mpaka saa 6 ya usiku, aiza saa 5 ya usiku, aiza saa 6:30, alafu anakula daku kisha analala moja kwa moja.
akabona kuvyuka mw'ijoro na biramugora, agahitamo kuguma ari maso kugeza saa 6 z'ijoro canke saa 5 z'ijoro canke saa 6 n'igice, akaca arya daku, akaca aryama rimwe na rimwe.
Lakini tukaambiwa kulingana na suna ya Mtume,
Ariko turabwirwa ati bijanye n'ingene n'itegeko ry'intumwa
tuko pamoja, ya kwamba inafaa ulale kwanza, ukiisha lala uamke saa 6 ya usiku, alafu uandae daku mida ya saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 ule daku, lakini usifikishi saa 11 kamili haujala daku.
yuko bisaba kuryama, umaze kuryama uvyuke saa 6 z'ijoro, hanyuma utegure daku mu masaa 6, saa 7, saa 8 urye, ariko ntushike saa 11 utararya.
Saa 11 ukizidisha dakika moja unaitwa umegobera.
Saa 11 niwashikana n'umunota umwe uzoba wananiwe,
Umegobera, yani umekula mchana.
wariye ku murango.
Kwa sababu umekula zamu ya 4.
Kubera wariye kw'izamu rya kane, uba rero wariye ku murango.
Inaitwa umegobera. Sasa huyo muda wa saa 6 mpaka saa 9 sio kila Muislamu aliyeweza kulala na kuamka ili ale daku.
Uwo mwanya rero wa saa 6 na saa 9 si umuntu uwo ari we wese yawushobora kuryama no kuvyuka arye.
Hawawezi wengi, hata Buyenzi hawawezi.
Benshi vyarabananira, si umuntu wese yabishobora.
Sio kila mtu anaweza. Wengi wanabaki macho mpaka hayo masaa.
Baca baguma amaso kugeza iyo saha.
Sasa Yesu wa utukufu, anayetupenda kuliko wote, anayetujali kuliko wote, anatuonesha umaana wa kukesha.
Yesu rero w'ubwiza adukunda kurusha bose, atwitayeho kurusha bose, aratweretse
Kukesha ni kuanzia saa 9.
agaciro ko guterama.
Ni kuanzia saa 9.
Ni uguhera saa 9, kuko ayo
Maana hayo masaa hayo ndiyo masaa ambapo adui anakuja.
masaha niyo masaha umwansi yaza.
Acha nikwambie, katika ulimwengu wa mwili wa wanadamu, mida kama hii, haya masaa sisi ni mchana, tuko pamoja.
Reka ndakubwire, mu isi y'umubiri mwana w'abantu, muri iyo minsi, aya masaha ya twebwe ni ku murango.
Katika ulimwengu wa roho wa Ibilisi,
Mu isi y'impwemu ya Satani,
katika ulimwengu wa roho wa Ibilisi, saa hii ni usiku.
ubu ni mw'ijoro.
Inapofika mida ya saa 6 ya mchana,
Hageze nka saa 6 zo ku murango, saa 6 zo ku murango muri iyi si y'umubiri w'abana b'abantu, mu isi y'impwemu, mu isi y'impwemu ya Satani, saa 6 yo ku murango haba hariho umwiza, mwiza ukomeye, mwiza ukomeye.
saa 6 ya mchana ya ulimwengu huu wa mwili wa wanadamu, katika ulimwengu wa kiroho wa kishetani, hiyo saa 6 ya mchana ni giza kubwa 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 sana, kubwa. Ndio maana wakati mwingine ulikuwa unakuta majini yanakuwa yako duniani saa 6,
Cyo gituma mu kindi gihe wasanga amajini ari mu isi saa 6,
yanakuwa yako duniani, yanatoka baharini, yanatoka kwenye ulimwengu wa giza wa kishetani, yanakuja.
ari akava mu isi y'umwiza akaza mu kiyaga hariya.
Nakumbuka zamani tulikuwa tunaambiwa na wazazi na wazee,
Babwirwa n'abatama,
ikifika saa 6 anakuona mlango, wewe Hasani, wewe toka, ingia ndani, toka, toka mlangoni, toka mlangoni, usikuje kukutana na jini.
hageze saa 6 ati wewe injira, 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 va ku muryango, injira ntuze guhura n'ijini.
Tulikuwa na majina mengi wenzenu.
Nahise amazina menshi.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Toka mlangoni, jini lisije likakupitua.
Ati va ku muryango, amajini ntaze kuguhitana, ukaca uva ku muryango.
Unatoka mlangoni. Na kweli ukitoka unakutana na milango inafungwa.
Kandi by'ukuri wasanga n'imiryango yugaye, hageze ayo masaha nta muryango wo mu Buyenzi waba wuguruye.
Ikifika saa 6 hakuna mlango wa Buyenzi utaukuta uko wazi nyakati hizo, isipokuwa wakati huyu Yesu ameingia Buyenzi, ameyafukuza majini.
Atari uyu munsi Yesu yinjiye mu Buyenzi yirukana amajini, ariko muri ico gihe atarirukanwa, atarirukanwa, umva ndakubwire, amajini atarirukanwa mu Buyenzi muri iyo myaka y'1900 no kubandanya na 60 na 70 na 80 na 80 kugeza kubandanya gatoya, amajini atarirukanwa kugeza 90, ntiwashobora gusanga umuryango uri wuguruye saa 6, ntivyashoboka.
Lakini kabla hayajafukuzwa, kabla hayajafukuzwa, sikia nikwambie, kabla majini hayajafukuzwa Buyenzi, kwenye miaka ya 1900 na kuendelea 1960, 70, 80 na 80 mpaka kuendelea kidogo, hayajafukuzwa mpaka 90, ilikuwa hauwezi kukuta mlango uko wazi saa 6, haiwezekani. Lazima kila nyumba unakuta saa 6 mlango wa barabarani umefungwa.
Inzu yose wasanga saa 6 umuryango wo kwibarabara wugaye.
Kwa sababu gani? Wanajua jini linaweza ikaingia wakati wote ule lirararua mtu.
Kubera iki? Baramenya ko ijini rishobora kwinjira umwanya wari wose kandi rigahitana umuntu.
Na mwenye akisahau, ni kweli.
N'uwibagiye vy'ukuri, umunsi umwe
Nakumbuka siku moja nimewahi kutoka mbio barabarani.
navuye mw'ibarabara niruka, bana uriko urakora iki?
Na wewe unafanya nini? Ingia ndani. Mbio pu, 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 paka ndani.
Injira, injira, ariruka no mu nzu.
Naingia ndani na upepo unakuja mkubwa hapo hapo, wanafunga mlango wa saa hiyo hiyo.
Umuyaga nawe uriko uraza, baca barugara umuryango.
Sasa oh, yale yote Bwana aliyanipitisha niyaone ili nimjue huyu Yesu tunayemwabudu ni wa namna gani.
Bijya byose umwami yabincishijemo kugira ndabibone, kugira amenye Yesu dusenga uwo ari we.
Alijua siku moja nitaokoka, acha anipitishe katika mambo mengi niyaone.
Yarazi ko umunsi umwe nzokizwa, ancishe mu bintu byinshi kugira ndabibone.
Na ndiyo maana jumuiya inaitwa Buyenzi hapa barabara katikati ya barabara ya 8 na ya 9, 0 namba 30 na namba 40.
Nico gituma aha kuri jumuiya hagati y'iry'umunani n'iry'icenda, aho kuri 30,
Kila mwaka walifanya ziara wazee wetu.
mwaka wose bahora batanga ibimazi.
Kila mwaka wanafanya ziara, wanachinja ng'ombe wawili, ng'ombe mweusi mmoja, wanatafuta na ng'ombe mwingine mweupe au mwekundu, wanachinja ili kutoa zabihu.
Mwaka wose batanga ibimazi, bakabaga inka zibiri, inka imwe yirabura n'inka yera canke bakakerera kugira batange ibimazi.
Mede la vile wa zamani Kanyoni alipata tabu sana Buyenzi.
Wahora atwara meri
Alipata tabu sana Buyenzi.
Ile wanakuja kulipisha kodi, wanasema tunaamkia Buyenzi, kesho ni Buyenzi, wanajistuka wako Mzinda, maana Buyenzi ilikuwa haiingiliki.
Yaragize ikibazo urya yitwa Kanyoni. Bavuga ngo bazindukiye mu Buyenzi, ejo ni mu Buyenzi. Baca basanga bari ku Muzinda, kuko mu Buyenzi ntihapfa kwinjirwa.
Ndio walikuwa wanakuambia ngutazi Buyenzi ya Buyenzeramo.
Aha ndio yo hadisi ilitoka, ntivyari bisanzwe, ntivyari bisanzwe.
Haikuwa kawaida, haikuwa kawaida. Huwezi kuja Buyenzi eti unakuja na wazo baya ukafanikisha.
Ntiwashobora kuza mu Buyenzi ngo uje ufise icyumviro kibi ukabiroranya, ntiwari gushobora kugira icyo uronka.
Huwezi kufanikisha wakati ambapo unapokuja Buyenzi, haiwezekani.
Mu gihe uje mu Buyenzi ntibyashoboka.
Kwa hiyo Kanyoni anapanga wajeshi wake wale mapolisi na nini na marungu na nini, anakuja nao hapo.
Kanyoni rero yarategura abapolisi biwe n'amandembo bakaza,
Alikuwa na watu na wanakuja na watu kama kwa leo mnavyoona wanavyo wale watu wa Merisi, mnaona watu wa Oberi wanakuja, wako wengi wale watu wa Merisi, sio wa Oberi, wanakuja wako pale na ndembo, wanazingira mji.
baza bari benshi, abantu ba meri bakaza n'abapolisi na hariya mu Bwiza barahagose byoroshe no gusaba ikodi kwijabe ntiyari bwa mu Bwiza barahagose byoroshe, hariya mu Nyakabiga barahagose byoroshe atakibazo, hariya mu Ngagara barahagota byoroshe byoroshe, ariko mu Buyenzi ntibabishobora.
Bwiza walizingira kirahisi na kuomba kodi. Tuko pamoja. Jabe ilikuwa bado hiyo. Bwiza walizingira kirahisi. Fort Avance ambayo ni Nyakabiga walizingira kirahisi bila shida. Ofisi yani Ngagara ya leo walizingira kirahisi bila shida, lakini Buyenzi hawakuweza. Wakipanga kuja Buyenzi wanashtukia wako Mzinda,
Bateguye kuza mu Buyenzi basanga bashitse ku Muzinda,
wanakuja hivi kumekucha.
baje bagasanga bwakeye, undi musi arashavura, ntibishoboka, ntibishoboka,
Siku moja akakasirika, akakasirika sana. Haiwezekani, haiwezekani. Kila tukitaka kwenda Buyenzi tunashuka tuko Mzinda. Buyenzi hawaioni,
nshatse kuza mu Buyenzi ntibayibona.
hawaioni. Hiyo siku nilishangaa, nilikuwa hivi tu, unaona niko na ufahamu. Naona mchana kweupe, waenda wanashika shika, wazee wanaambiana, mnajua hii Kanyoni wametujia mchana hivi leo.
Kandi nari mfise ubwenge, baca baza ku murango, abaja ku birimo bagiye, aca aravuga ati ntaco
Wametujia mchana, wakwenda kazini walishaenda. Akasema basi, ndio ile lugha ya taifa wanasema nguvu zingware avumbukana.
igihuna. Amen, amen.
Bwana Yesu atusaidie. Kwa njia kama hiyo akaamua anashikashika wale wachache wachache wenye watapata, lakini wengi walishajiendea.
Muri ubwo buryo aca ahitamo kugenda arafata barya bake bake, ariko benshi bagiye ku murango, kuko ntibyashoboka kwinjira mu Buyenzi mu gihe kugira ngo bashobore kuhagota mu ijoro, ntibyakunda,
Mchana kweupe, maana ilikuwa haiwezekani kuingia Buyenzi wakati wa kusema eti kuzingira usiku. Ilikuwa haiwezekani, never. Ilikuwa haiwezekani, haiwezekani, kwa sababu kulikuwa ziara kila mwaka.
ntibyakunda kubera batanga ibimazi.
Lakini leo nguvu za Yesu Kristo, mamlaka ya Yesu Kristo, uwezo wa Yesu Kristo, utawala wa Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo imevunja vyote.
Ariko uyu munsi inkomezi za Yesu Kristo, ubushobozi bwa Yesu Kristo, inkomezi za Yesu, ubuganza bwa Yesu, amaraso ya Yesu yaramenaguye ibyo byose.
Haleluya! Pigia Yesu makofi mazito hayo. Haleluya! Oh, asante Yesu.
Amen,
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Sikia na wewe unayetusikiliza kwenye mtandao, huyu Yesu sio wa kawaida.
Umviriza nawe uriko uratumviriza, uyu Yesu ntabwo asanzwe.
Huyu Yesu Kristo sio wa kawaida.
Uyu Yesu Kristo ntabwo asanzwe.
Nataka uwe makini tunaposema Yesu Kristo, maana wako wengi wa Yesu wametokea leo.
Shaka wiyubare iyo turiko turavuga Yesu Kristo, kuko hari aba Yesu benshi babonetse.
Mtu anakuja anatamka jina la Yesu, na wewe unaweza ukafikiri ni Yesu ule ule.
Umuntu akaza akavuga izina rya Yesu, nawe ukibaza ngo ni Yesu urya nyene.
Mbele tulikuwa tunawaambia watu, tunawapa elimu ya kwamba kuwa makini.
Kare twahora tubwira abantu, tukababwira, tukabaha ubwenge yuko wiyubare, ukabona umuntu aje kukubwira ubutumwa akavuga izina ry'Imana ntavuge Yesu, irinde nawe, nawe yo gusengera ntiwemere.
Ukiona mtu anakuja kukuhubiri anatamka jina la Mungu, hasemi jina la Yesu, jihadhari naye. Hata akikuombea usikubali. Kuzimu wakafanya mkutano, kamwambia Ibilisi, angalia, wameshatugundua,
Kuzimu bagize igikorane babwira Satani ati bamaze kutumenya, bamaze kutumenya kubera dukoresha izina ry'Imana, bamaze kumenya ko ari wewe.
wametugundua kwa sababu tunatumia jina la Mungu. Walishajua kama ni wewe. Sasa turuhusu, tunajua unaumia, lakini turuhusu tutamke hilo jina,
Reka utwemerere, turazi kubabara, ariko twemerere tuvuge iryo zina,
hata kama itakusumbua, lakini tukuletee binadamu wengi.
naho byo kugora, ariko tukuzanira abana b'abantu benshi.
Kaambia basi hakuna shida, kwa sababu ni nyakati za mwisho, nakubali kuingia lakini kuumia, lakini walete wote.
Ati nta kibazo kuko ari igihe c'iherezo, ndemeye kubabara ariko muzane bose.
Nakubali kuumia.
Ndemeye kubabara.
Maana ukitamka jina la Yesu Kristo, hakikisha kuna jeraha linakuja linakwenda kwa Ibilisi.
Ko watuye izina rya Yesu Kristo, emeza yuko hariho igikomere kijya kwa Satani.
Sasa anakubali, lakini wamletee binadamu wengi.
Akemera rero, ariko bamuzanira abana b'abantu benshi.
Alafu unajua na yeye anawafanyaje?
Nawe urazi ingene abigenza.
Ibilisi malipo yake ni mabaya tu.
Misi yose indiho yiwe, impembo yiwe ni mbi, yarabemereye, yarabemereye.
Aliwakubalia. Aliwakubalia. Yesu anawapenda.
Yesu arabakunda, nimuze kwa Yesu.
Njooni kwa Yesu. Oh, haleluya.
Haleluya.
Mungu wa ajabu huyo.
Imana y'igitangaza.
Lakini mnahubiri lakini unapoteza watu.
Bakavuga
Ukisukuma hivi watu wanaanguka chali chali.
yasunikwa abandi bakagwa
Wengine unajua sababu hatuzoei mavileso. Hatuzoei maleso wengine.
ko tutamenyereye ibitambara.
Sasa tunaamua kuamua kutumika, yani naamua kukaa hivyo hivyo. Lakini utaona mahala pengine anakuwa na leso.
Ubona ahandi hantu
Mbele alikuwa anafanya hivi, wakagundulikana.
kare bagira gutya baramureka, agize gutya abantu bose bakagwa.
Kifanya hivi, wanagundulikana. Sasa hivi hawatumii hivyo, anakuwa nayo mkononi.
Ubu uyu munsi ntibakoresha ivyo, abayifise mu
Utaviona sana sana vinakuwa vyeupe, mara kwa mara vyeupe.
uzobibona n'ibitambara vyera,
Chunguza sana, au rangi vyeupe au vyekundu au blue.
cera, cirabura, igitukura, ndibaza n'ivy'inyuma
Bwana Yesu atusaidie. Nafikiri na vyeusi viko nyuma watavitumia. Unakuta yuko navyo, anaweza kuhubiri yuko nacho, lakini kumbe uwezo uko ndani ya hichi kitambaa.
akaba avuga ubutumwa kumbe ubushobozi buri muri iki gitambara,
Anapotamka sasa, ule uwezo unatoka hapa wa kishetani, lakini ametumia jina la Yesu.
ariko aratura buriya bushobozi bukavaho bw'abadayimoni, ariko yakoresheje izina rya Yesu.
Ila anavyolitumia
Ivyo ariko arakoresha
linatoka uwezo wa kishetani, unazuru wa kuzuru,
hakasohoka ubushobozi bw'abadayimoni bugakomeretsa abakomereka hariya, kandi abantu bagapfa mu mpwemu, kandi umuntu akabona ko yuzuye kabisa, ni nkaho ni inkomezi za Yesu ziriko zirakora igikorwa.
na watu wanakufa kiroho. Na unaona mtu anaona kabisa kabisa anatusumbuka, ni kana kwamba kweli nguvu za Yesu zinafanya kazi, Yesu Kristo, kumbe sio Yesu yule tunayemwabudu.
Yesu Kristo, kumbe si Yesu dusenga.
Lakini nilishangaa, nikasikia huzuni, nikasema mshahara wa Ibilisi ni mubaya mno.
Naratangaye, ngira umubabaro, ndabona nti impembo ya Satani mbi.
Si unaona pamoja anakuwa anafanya hivyo na anaumia, anakubali wamletee watu, lakini akifa anapigwa siku zote.
Hamwe no kuba ababara akemera ko bamuzana abantu, ariko apfuye arakubitwa misi yose,
Siku zote anapigwa.
misi yose.
Nilishangaa nilivyoyaona, nikasikia machozi, nikasema nitakapompata mmoja wa hivi nitamshauri.
Naratangaye ivyo maze kubibona, ndumva amosozi, ndavuga
Na yamkini yuko ananisikia kwenye mitandao, na kushauri, acha wewe unayetumia vitambaa unamletea ibilisi binadamu, acha, kwa sababu utakapokufa hata kabla ya unyakuo, jua ibilisi mshahara wake.
ninabona umuntu ameze gutya ndaguhanuye wowe ukora na Satani, ukoresha ibitambara ubireke, ukamuzana Satani abantu nubireke, kuko niwamara gupfa n'imbere y'iduzwa menya ko Satani impembo yiwe ntiwatuye izina rya Yesu ukabesha abantu bagakurekera Satani, bamaze kumukurikira harageze ko nawe upfa.
Si ulitamka jina la Yesu ukadanganya watu wakamfuata ibilisi? Baada ya kumfuata sasa turu yako imefika, umefariki, malipo yake ni fimbo nyingi usiku na mchana.
Impembo yabyo ni inkoni nyinshi ijoro n'umurango.
Nasema, unaona haya majeraha yote niko nayo?
Turabona izi nkovu zose mfise, urabona hariya wavuze rirya zina, urabona amajini yacitse amaboko n'imitwe.
Unaona pale ulipotamka lile jina? Unaona majini yaliyo katika mikono na miguu na vichwa? Sasa lazima uadhibiwe hata kama umeletea watu wengi.
Ati naho wanzaniye abantu ndaguhana, bagakubitwa gose n'umubabaro gose.
Kwa hiyo wanapigwa sana. Ni huzuni mno. Ndio maana kuwa makini.
Nico gituma wiyubare, umubonye ariko aravuga ubutumwa akoresha igitambara, arashobora no kukubasha akaba nk'uriko arihanagura
Kimuona anahubiri anatumia kitambaa cheupe, au anaweza taka kudanganya kama mwenye kufuta jasho na kudanganya tu.
akakubesha, ariko
Lakini sasa akijipangusha jasho, ye mwenyewe uwezo wenyewe ndio huo huo. Kwani yeye ni shida kwake?
ivyo ntacyo biba bimutwaye.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen.
Bwana Yesu atusaidie. Niliyaona Dar es Salaam wakati mmoja mwaka wa 97, bado walikuwa hawajaanza huyo uwezo wa kutumia vitambaa ulikuwa bado.
Narabibonye Tanzania muri 97, ubwo bushobozi bw'ibitambara ntibwari bwashike, bakoresha izina ry'Imana,
Walikuwa wanatumikisha tu jina la Mungu. Alafu walizihubiri sana sehemu mbili.
baravuga ubutumwa hacana ahantu habiri, ahantu habiri barahavuze mu gihe barahavuze inkuru za Eliya w'itishibi, bavuga n'inkuru zo kwakira Mpwemu Yera, basuka abantu, basukira abantu amazi.
Sehemu mbili walizihubiri kwa muda mrefu sana. Walizihubiri kwa habari ya Eliya Mtishbi. Wakahubiri na habari za kupokea Roho Mtakatifu, wakiwamwagia watu maji. Kumbe yale yote ni uwezo wa kishetani wa kumfanya mtu hatabadilika mpaka apate sehemu yenye kuna nguvu za Yesu ndo zimbadilishe.
Kumbe ivyo vyose wari ubushobozi bw'abadayimoni bugira umuntu ntazohinduke kugeza igihe azoronka ahantu hari inkomezi za Yesu zimuhindure, atari uko ntibikunda.
Bila hivyo haiwezekani. Lakini wakati walikuwa wanasema kisha hubiri, kisha baada ya kuhubiri anatia kidole hivi, anafanya
Muri icyo gihe amaze kuvuga ubutumwa yaca atunga urutoki agahumekera atumbereye abantu, Agize gutyo, aho urutoki ruri haca hakagenda ubushobozi bw'abadayimoni bukagwisha abantu
akifanya hapa kwenye hichi kidole kunatoka uwezo wa kishetani unaangusha watu chali chali. Siku moja nilikwenda huko, ilikuwa kwenye mkutano wakati wa Big November kwenye Diamond Jubilee.
bagaramye. Hari umunsi, hari igikorane c'igikorane kinini c'ukwezi kwa 11,
Tukaingia kwenye ukumbi mkubwa sana. Wakaita watu wenye kutaka kupokea nguvu za Bwana Roho Mtakatifu wamtumikie Bwana waende.
baca bahamagara abantu ngo bagomba kwakira Mpwemu Yera, ati nanje ndiruka kuko hariho abantu benshi,
Na mimi nikakimbia kwa sababu ulikuwa umati wa watu. Imagine watu wamejaa, yani kama hapa na kwenye ile miti ile ya kufai mnayoiona kule ile miti ile.
abantu bari buzuye ngaha kugeza kuri biriya
Wamejaa. Imagine ni ukumbi na bado unafika sehemu huku mpaka kule.
cari igikorane c'abantu buzuye, abantu buzuye, abandi barahagaze.
Watu wamejaa kwa wingi. Wengine wamesimama kwa sababu ya nini?
Kubera iki?
Wingi wa watu.
Ubwinshi bw'abantu, ibintebe zaheze kandi abantu barahagaze, imirongo iri hagati.
Viti vimeisha na watu wengi wamesimama. Mistari tu iko katikati ya watu kupita. Walivyoita watu, na mimi kwa sababu nilikuwa na kabisa namtaka Yesu sana.
Bamaze guhamagara abantu, kuko nanje nari nshaka Yesu rwose mu 97 ndamushaka Yesu, nanje ndavuga nanje ndagomba kwakira inkomezi za Yesu kugira ngo nkorere Yesu.
Mwaka wa 97 namtaka Yesu sana. Nikasema na mimi nakwenda nipokee nguvu za Yesu ili nimtumikie Yesu kwa bidii. Walivyoita nikakimbia.
Bamaze guhamagara abantu nawe arahunga, kuko yagiye yiruka kubera abandi bari bamaze kumwitangira kuko yari yicaye kure, abandi bamwitangiye imbere, bamaze kumwitangira imbere,
Lakini kwa sababu nilikuwa mbali, nikakuta wengi huku wameniwahi. Wengi wameniwahi. Walivyoniwahi wengi, nikasikia, yani na wako wa Bwana, lakini nikasikia sauti,
yaca yumva ijwi rimubwiye, hagarara aho nyene, raba ndakwigishe, raba neza, raba neza.
simama hapo hapo, angalia nikufundishe, angalia vizuri, tazama vizuri. Nikaangalia, maana kuna wale walianza kuombea wenye walifika huku mbele, sehemu za mbele huku, waliokuja sehemu za mbele huku, sababu ili waweze kuwa wengi ilibidi wasimame.
Ndaraba kuko hari abari batangiye gusengegwa bari baje imbere kugira bashobore kuba benshi, byasaba ko bahagarara.
Kisha akaanza kutamka, kaomba, kaomba, kasema.
Hanyuma atangura gusenga, arasenga, hanyuma acagira urutoki gutya, amaze kugira urutoki gutya aca arahuha.
Kisha baadaye akatia kidole hivi. Alipotia kidole hivi akapuliza. Alivyopuliza, nikaona wale wote wenye kusimama pale ndani ya miguu wanatikisika, miguu inatikisika, wakaanguka chini.
Maze guhuha mbona bari bahagaze bose barajegera amaguru baragwa hasi.
Hii nakwambia niliona kwa macho.
Ibi nabibonesheje amaso, mbona bariko abantu baragenda baragenda amaguru ashiramo inguvu,
Ile baada tu ya kupuliza na kidole, watu wanatikisika hivi mpaka chini, miguu haina nguvu. Kwa sababu niliokoka kutoka mbali.
ko nakijijwe mvuye kure.
Akaniambia, unakumbuka mwanangu?
Aca arambwira ati uribuka mwana wanje, uribuka cya gihe uri muri atelier ukora ibikorwa?
Unakumbuka wakati ule ulivyokuwa kiwandani kwako unafanya kazi? Nikakumbuka nilikuwa kiwandani siku moja saa 6 ya mchana.
Ca ndibuka nari muri atelier umunsi umwe saa 6 yo ku murango, saa 6 yo ku murango ndiko ndakora, nca numva amaguru ahinda agashitsi, amaguru ahezemo inkomezi, numva ko nshaka kugwa, ibintu birazamutse birazamutse guhera ku maguru gushika ku mavi, bizamuka bishika mu amaguru yose ahinda agashitsi, bishaka kuzamuka bishike mu mutima, bikiri ngaha mu nda.
Saa 6 ya mchana niko natumika, nikasikia miguu inatetemeka. Miguu ikatetemeka, haina nguvu. Nasikia kama nataka kuanguka, vitu vimepanda kuanzia kwenye miguu. Vinapanda kuanzia kwenye miguu, viko vinapanda na visikia, vinafika magoti na visikia, vinapanda na visikia, vikafika mtumbo. Hii miguu yote haina nguvu, yote inatetemeka. Sasa vinataka kupanda vifike kwenye roho, bingaliki hapa tumboni. Nikasikia sauti inaniambia, kemea.
Ca numva ijwi rimbwiye ati kankamira, ati kemea, kuko sinari bwamenye ibyo ari byo, sinari bwamenye ibyo ari byo.
Kemea, hiyo ni mashetani. Maana nilikuwa sijajua ni nini. Sijajua ni nini. Ndio siku nilielewa hiyo siri.
Niwo munsi natahuye iryo banga.
Akanambia, sikia mwanangu, kemea.
Aca arambwira umva mwana wanje, ati kankamira, ati jewe ninjiye mu mwana w'umuntu, je ndi Imana, ati nca hejuru, nca hejuru, sinca hasi.
Mimi nikiingia ndani ya binadamu, mimi ni Mungu, napita juu. Napita juu, sipiti chini. Mimi na Ibilisi hatuwezi kuwa na njia moja.
Jewe na Satani ntitwogira inzira imwe.
Kemea, hayo ni mashetani.
Ati kankamira abo n'abadayimoni.
Nilivyosikia na kemea, nguvu hazitoki, sauti haitoki.
Ndakankamira, ijwi ntirisohoke.
Na mimi mwenyewe sijawa na maneno mengi ya kukemea, ningali mlokole mpya, sijui chochote, sijui lolote, ni Yesu tu.
Nanje sindagira amajambo menshi, ndacyari umukristo mushasha, na kimwe nzi, ni Yesu gusa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa neema tu, ni neema.
Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Kubw'ubuntu gusa, kubw'ubuntu nza kubona kumbe birashoboka, mbona biriko biramanuka, mbona biriko biramanuka, numva inkomezi zirahinjiye mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, biramanuka.
Nikaja kuona vinawezekana. Nikasikia biko vinashuka, vinashuka, sasa vinashuka, sasa vinashuka, nikasikia kanguvu kanaongezeka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vikateremka, vikateremka mpaka magoti. Vimefika magoti, nasikia kwa kuteremka vinateremka vile vile vinatikisika hivi.
Mu kumanuka numva biriko birahinda agashitsi mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Kwa jina la Yesu, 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 shetani toka.
Satani
Aha, nikapata sasa ufahamu.
Aha,
Ni hao ni yale majini, makina Twirimba, kina babu haya, kina Shabani bin Dor, Mutima huyu babu Njinganji huyu.
aya ni majini, aya ayo mazina, ayo majini ya ara atangura kuyakemera.
Kaanza kuyakemea. We kama ni nganji, kama ni babu, toka kwa jina la Yesu. Kama ni Twirimba, toka kwa jina la Yesu.
Sohoka mu izina rya Yesu. Ati sohoka mu izina rya Yesu.
Kama ni Shabani bin Dor, toka kwa jina la Yesu.
Ati sohoka mu izina rya Yesu.
Babu toka, toka ni nyote, bubu toka.
Arazikankamira. Ati sohoka mu izina rya Yesu.
Toka ni nyote. Kakemea. Nikapumzika. Ndipo Bwana akanikumbusha.
Araruhuka. Niho Umwami rero yanyibutsa.
Unaona wakati ule ni mashetani.
Urabona ico gihe n'abadayimoni.
Kwa njia kama hiyo ndio yenye amewaingia.
Mu buryo nk'ubwo nivyo byabinjiye.
Ule sio mtumishi wangu, ni mtumishi wa Ibilisi.
Uriya si umukozi wanje, ni umukozi wa Satani.
Oh, akasema asante Yesu, na mimi sikufika kule.
Oh, Yesu urakoze ko nanje ntashitseyo.
Nikawa nimerudi. Sasa kuwa makini unapoona wanatumia vitambaa hasa vyeupe, kuwa makini, ni nguvu za giza ziko ndani yake, wala sio uwezo wa Yesu tena.
Ntugabe rero ubonye bariko barakoresha ibitambara canke cane cane vyirabura, ntugabe kuko n'ubushobozi bw'umwiza, si ubushobozi bwa Yesu.
Sasa Yesu anasema katika ulimwengu wa mwili huu saa 6 ya mchana ya kimwili,
Yesu rero aravuze mw'isi y'umubiri saa sita z'umurango ya saa sita y'umurango y'umubiri,
katika ulimwengu wa roho wa kishetani ni giza kubwa sana.
mw'isi y'impwemu ya Satani n'umwiza ukomeye, n'umwiza ukomeye,
Giza kubwa sana. Yaani ni masaa yenye yako tofauti.
n'amasaha atandukanye.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ni masaa yako tofauti.
N'amasaha atandukanye.
Gisi sisi
Nk'uko twebwe
masaa yanaanza kwetu katika ulimwengu wa wanadamu, saa zinaanza ni saa 6 ya usiku.
amasaha atangura kuri twebwe mw'isi y'abana b'abantu, ngene isaha zitangura saa sita z'ijoro,
Saa 6 ya usiku inaendelea, maana katika ulimwengu saa inahesabiwa saa 6 ya usiku, ndo mwanzo wa siku.
ikabandanya saa iharugwa,
Ndo mwanzo wa siku hiyo.
niyo tanguro ry'umunsi saa sita z'ijoro.
Lakini ni system nyingine ambapo panahitaji mafunzo mengine ili watu waelewe
Aho hakeneye izindi nyigisho.
kwa nini siku ianze saa 6 ya usiku badala ya kuanza saa 12 ya saa 1 asubuhi, saa 12 asubuhi inaanza saa 6 usiku. Kwa nini?
Kubera iki?
Hayo nayo yako mafunzo mengine, siku moja tutayajifunza ili muelewe kwa nini waligeuza hivyo.
Izo ni izindi nyigisho umunsi umwe tuzovyiga kugira mumenye igituma babihinduye.
Labda nionje kidogo. Kama waligeuza hivyo saa 6 ya usiku ndo mwanzo wa siku, kwa sababu ndo mwanzo wa kutumika kwa shetani.
Nimba barabihinduye ngo ibe ariyo tanguriro ry'umunsi saa sita z'ijoro, nuko ari ryo tanguriro ry'umunsi wa Satani gukora.
Kwa sababu katika ulimwengu wa kishetani saa 6 ya usiku sisi kwetu ni giza, wao kwao ni asubuhi, ndo kumekucha.
Kuko mu isi ya Satani saa sita z'ijoro kuri twebwe n'umwiza, bobo iwabo ni mu gitondo burakeye, iwabo burakeye cyane.
Kumekucha sana tu. Yaani sisi saa 6 ya usiku kuzimu, wao ni saa 6 ya mchana.
Twebwe saa sita zo mw'ijoro ikuzimu, bobo ni saa sita zo ku murango, ni saa sita zo ku murango, bobo buba bukeye, niho babona neza.
Ni saa 6 ya mchana ndo kumekucha kwao. Maana yake ndo wanaona vizuri, lakini sio kwamba wanaona kama tunavyoona hivi.
Si ukuvuga bo babona nk'uko tubona,
Ni inaitwa mchana ndo wanaona, lakini sio kama hivi.
bitwa ku murango ariko si nk'uko twebwe tubona, nk'akajorojoro.
Tuko pamoja? Ni ka usiku usiku. Ni kama vile unaweza kuona saa 12, saa 1 katika ulimwengu wa mwili.
Ni nk'aho ubona saa 12 saa moya mu mubiri, mu isi y'umubiri.
Katika ulimwengu wa mwili saa 12, saa 1, si unaweza ukaona mtu lakini haumuoni sana.
Urashobora kumubona umuntu ariko utamubona neza.
Tuko pamoja? Unaweza ukamuona lakini haumuoni sana.
Urashobora kumubona ariko utamubona neza.
Ndivyo ilivyo kuzimu.
Niko bimeze.
Ndiyo maana utapata sehemu kuzimu yote utakutana ni mamoto yanawakawaka mbalimbali ili kuangazia atilisi kidogo tu, kidogo tu, ni kadogo.
Uzosanga rero ikuzimu hose n'uturiroriro uducanwa twaka kugira ngo babone na gatoya.
Sasa hiyo saa 6 ya usiku sasa ndio wao wanaanza kazi
Iyo saa sita z'ijoro nibo rero baba batanguye igikorwa kugeza saa 9.
mpaka saa 9. Hayo masaa matatu ni masaa yao makubwa sana sana ya kazi, ndio masaa yao ya kazi, na wenye kutumika wanatumika hayo masaa.
Ayo masaha 3 n'amasaha akomeye y'igikorwa, niyo masaha y'igikorwa. N'abakora bakora ayo masaha.
Ikifika kuanzia saa 6 ya usiku mpaka saa 9 ndo wanatumika.
Hageze saa sita z'ijoro kugeza saa sita baca bava ikuzimu bakaca baza mu isi kugira ngo batege.
Ikifika saa 9 wanatoka kuzimu, wanakuja duniani sasa kutega vya kutega. Hizi accident mnazoziona barabarani zinakuwa zilitengenezwa usiku wa manane, Saa 6 ya usiku mpaka saa 9 ndo zinaandaliwa.
Aya maaksida mubona mw'ibarabara ziba zakozwe mw'ijoro, Hagati mu ijoro mu gicuku kugeza saa 6 kugeza saa 9.
Ndio muda wako na renew, wanafanya mkutano.
Nico gihe bafata amanama.
Wanafanya mkutano wa dakika chache wa vile watatumika.
Iminota mike abandi bakore, abandi bagatanga amaraporo.
Wengine wanatoa maripoti, wanatoa ripoti, mi jana nilitega hivi na hivi duniani, nilitega hivi na hivi duniani.
Ati jewe nakoze ibi n'ibi mu isi, nakoze ibi n'ibi.
Wanasema wewe umefanya vizuri, mtumishi mzuri wewe, tunakuongeza jini la kusaidia.
Ati wewe wagize neza, umukozi mwiza, turakongeye ijini rigufasha.
Wewe umetumika vizuri, tunakuongeza mzimu wa kukusaidia.
Ati wewe wakoze neza, turakongeye umuzimu ugufasha.
Wewe umetumika vizuri, tunakuongezea miwili, tunakuongezea macho ya kuona, maana mfanyakazi mzuri ndio mida ya kutoa ripoti kwao,
Ati wewe wakoze neza, turakongeye ibiri, turakongeye amaso yo kubona, uri umukozi mwiza. Nico gihe cyo gutanga amakuru iwabo, nico gihe cyo gutanga amakuru,
ndio mida ya kutoa ripoti na ndio mida ya kupewa kazi mpya.
nico gihe cyo guhabwa ibikorwa bishasha.
Kazi mpya wanaambiwa sasa katumike, nenda tutafutie huyu, tutafutie yule, tutafutie yule.
Ibikorwa bishasha bakabwira genda ukore, genda turonderere uyu, turonderere uyu, turonderere uyu.
Hata mimi ninawindwa, na nilianza kuwindwa zamani tu, si leo.
Nanje ndahigwa kandi natangiye guhigwa kera, si uyu munsi.
Kwanza mimi ni kama waliniona tangu nizaliwe,
Jewe umengo bambonye kuva nkivuka, kuko kuva nkivuka nahizwe ngo mpfe.
kwa sababu tangu nizaliwe nimeanza kuwindwa kufa tangu nizaliwe. Kuzaliwa kwangu tu kuleta tabu kwa Ibilisi.
Kuvuka kwanje gusa kwazanye ibibazo kwa Satani.
Ndio maana nilikuwa ninasoma wiki mbili, wiki mbili mgonjwa.
Nico gituma niga indwi zibiri izindi ndwi ngwaye.
Waliosoma jumuiya wanajua hivyo,
Abize jumuiya barabizi,
wanajua hivyo. Waliosoma OPZB wanajua hivyo. Waliosoma hapa wapi hapa wanajua hivyo.
abize aho
Hapa ambapo inaitwa Kundangwa ilikuwa mbele, ilikuwa na jina lingine.
barize abo
Waliosoma Kamenge, Adepe Kamenge wanajua hivyo.
abize mu Kamenge hariya barabizi,
Yaani walio wengi wanajua niliwindwa kufa tangu nilipozaliwa.
benshi barabizi. Nahizwe gupfa kuva nkivuka.
Majini hayakutaka niishi, yalijua liko siku nitafanya hivi.
Amajini ntiyashatse ko mbaho, yarabimenye ko hariho umunsi nzokora igikorwa.
Na wakati nilipokuwa nataka kwenda kusomea dini Arabi Saudite, niko natafuta burse kama mtoto wa yatima, ninatafuta burse ili niende nisome, lakini ninafikiri ni Yesu aliziwia.
Kandi n'igihe nashaka kuja kwigira idini muri Arabie Saoudite, ndondera bourse nk'umwana w'imfuvyi, ndondera bourse nje kwiga, ariko ni Yesu yabitangiye.
Maana unajua yeye mwenyewe Mungu anajua, anasema huyu no, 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 wewe ishia hapa hapa tu.
Ye Imana yonyene ati we garukira aha, we garukira aha.
Ishia tu hapa hapa tu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa saa 6 ya usiku ndio maana uangalie hata wezi wanaowaiba manyumbani, wanaobomoa manyumba, wezi wa usiku hawawezi kuiba kuanzia saa 1 mpaka saa 6.
Saa 6 z'ijoro nico gituma urabe n'abasuma biba mu mazu, babomora amazu, abe abasuma bo mw'ijoro ntibashobora kwiba kuva saa 1, ayo n'amasaha asanzwe.
Hayo ni masaa ya kawaida hayo. Zamu ya kwanza na ya pili ni ya kawaida na ni ya ombaji wa kawaida.
Izamu ya mbere n'iya kabiri n'isa kandi
Zamu ya uhakika, zamu ya uhakika ni kuanzia saa 6 usiku kuendelea saa 9 mpaka saa 10.
izamu ikomeye, izamu ikomeye ni guhera saa 6 z'ijoro kugeza saa 9 mpaka saa 10.
Hata wezi wanaweza kuja mida hiyo.
N'abasuma barashobora kuza muri ico gihe.
Waliochelewa wanaweza kuiba saa 11.
Abacerewe biba saa 11.
Hao ndio wamechelewa sana.
Abo nibo bacerewe.
Na hao hata kuzimu mwenye yani ikifika saa 9 ikizidi wanaanza kufanya haraka ya kutoka polepole.
Nabo ni kuzimu. Saa 9 igeze batangura kugira bihuta batahe, bihuta batahe, kubera barazi ko mu wundi mwanya ntibaza kubona atari amajini yamenyereye umwiza.
Wanatoka polepole, maana wanajua baadaye hawataona tena, isipokuwa majini yaliyozoea giza. Wengine binadamu ambao ni wafanyakazi wa kuzimu wanaanza kutoka kuzimu, wanatoka.
Abandi bana b'abantu ari abakozi b'ikuzimu batangura gusohoka ikuzimu.
Ikifika saa 10 wenye hawajatoka wanatoka mbio, kama mnavyoona masoko ya leo.
Hageze saa 10 batarasohoka basohoka biruka nk'uko mubona amasoko y'uyu munsi.
Sijui kama mnaona masoko ya leo, kwa sababu yanafungwa. Kwa muda wa kufunga ukifika, unaona watu wanavyotoka mbio.
Mu masoko kuko bugara, urabona ukuntu abantu basohoka n'ingoga na n'ingoga.
Ndivyo ilivyokuwa. Sasa unaona anatoka mbio, anawahi ili muda usimuishie angali kule, hataona, hatatoka.
Nabo basohoka n'ingoga kugira umwanya ntumuherane atarasohoka kuko ntaza kubona.
Sasa Bwana anasema kesheni, kesheni, kwa sababu hamjui saa, hamjui muda.
Uhoraho aravuga rero nimuterame kuko mutazi isaha.
Sasa mtu ambaye anatumika na Bwana ni mmoja anayekesha, ni mmoja anayekesha.
Umuntu akorana n'Uhoraho ni umwe aterama, n'uyu aterama.
Ndiyo maana Bwana anawapenda watu wanaokesha.
Umwami akunda abantu bakesha, abantu baterama.
Wanaokesha Bwana anawapenda mno. Sikiliza anavyosema ili usikie anavyokuambia.
Umviriza ingene avuga, kugira wumve ingene akubwira.
Ukitazama kitabu cha Maomboleo,
Turabe gucura intimba,
sikiliza inavyosema, itakusaidia sana sana, maana tunaishi wakati mzito, wakati ambapo usipokuwa makini
umviriza gucura intimba, kuko tubayeho mu bihe bigoye, ibihe utari maso urashobora kugira ikibazo.
unaweza ukapata shida. Maombolezo sura yake ya 2 aya yake ya 19.
Gucura intimba 2, Ku murongo wa 19, Bibiliya iravuga: va hasi uboroge mw'ijoro, uhereye igihe amateramo atanguye, igihe umwami yumva.
Biblia inasema, inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake. Wakati Bwana anasikia. Ni Maombolezo sura ya 2 aya 19.
Aha no gucura 2:19.
Inuka ulalamike usiku.
Va hasi uboroge mw'ijoro.
Ndio muda ambapo waombaji wa kweli wanaamka kuomba.
Ico gihe abasenzi b'ukuri bahaguruka gusenga.
Ndio muda anaamka na yana anaweza kupiga kelele, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ico gihe umuntu avyuka akaboroga mw'izina rya Yesu, ntaterwa ubwoba no gukoma induru, kuko Uhoraho arabikunda.
Hahofu kulalamika, kwa sababu Bwana anapenda hivyo. Wakati mwingine nguvu huja kwa namna hiyo, lakini utakaa unaomba Yesu,
Ikindi gihe nta inkomezi ziza muri ubwo buryo, ugatangura Yesu, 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 urabona Yesu mfasha, Yesu ndazikunze.
Bwana nisaidie, najua unanijua Bwana. Hata mtu akiombea mroho unamsikia tu, hakuna shida.
N'umuntu yosengera mu mwe muramumva, nta kibazo, arasenga abagusenga.
Umesema wanaokuabudu wanaabudu katika roho na kweli. Ndio wanaoabudu wanaabudu katika roho na kweli, lakini sio wenye kuomba.
Ego, abasenga basenga mu mpwemu no mu kuri, ariko abasenga abasenga basenga mu mpwemu no mu kuri, ariko abasenga byuka boroga.
Tuko pamoja? Wanaoabudu wanaabudu katika roho na kweli, ni kweli, lakini wenye kuomba, amka lalamika. Amka lalamika, mwambie Bwana ni saa yako hiyo.
Iyo niyo saha yawe.
Eti inuka, Maombolezo 2:19.
Ati va hasi, va hasi uboroge mw'ijoro, uhereye igihe amaterama atanguye, kuko atangura saa 6 z'ijoro, izamu rya gatatu, izamu rya gatatu niyo amakesha atanga.
Inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake. Kwa sababu makesha yanaanza saa 6 ya usiku, zamu ya tatu. Zamu ya tatu ndio makesha yanaanza. Amka ulalamike, mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana, anasema Yesu.
Havyuka uboroge, suka umutima wawe nk'amazi imbere y'umwami Imana.
Mimina, mimina, yani mimina moyo wako, mimina maneno yako, sema mbele za Bwana, mimina kama maji usoni pa Bwana.
Suka, suka, suka umutima wawe, suka amajambo yawe nk'amazi imbere y'Uhoraho.
Umwinulie Bwana mikono yako,
Tega ibiganza vyawe umusabe ubugingo bw'abana bawe.
eti kwa ajili ya uhai wa watoto wako, kwa ajili ya uhai wa watoto wako.
Oh Yesu, umusabe ubugingo bw'abana bawe.
Sikiliza nikwambie, familia inaanza na mtu mmoja, ni baba.
Umviriza, umuryango utangura n'umuntu umwe, n'umupapa amaze kurongora bitwa ko bubatse umuryango, bagiye mu bugombe bwa Yesu, bariko barategurira abana babo.
Akioa wanaitwa wanaijenga familia. Wakitembea mapenzi ya Yesu, wako wanaandalia watoto wao. Sasa usipojiandaa uandalie watoto wako, jua kuna kile kitawapata, utashindwa wewe kukibadilisha, utashindwa.
Utiteguye utegurira abana bawe, menya ko hari ikiza kubabona, uzonanirwa kugihindura, uzonanirwa.
Lakini kesha kwa ajili ya wanao.
Ariko terama ku bw'abana bawe.
Ndipo anasema kabisa kabisa, inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake.
Nihavuze ati va hasi uboroge mw'ijoro, uhera igihe c'amateramo watanguye.
Mimina moyo wako katika kama maji usoni pa Bwana.
Suka umutima wawe nk'amazi imbere y'umwami Imana,
Mbele ya Bwana umimine kama maji,
imbere y'Uhoraho usuke.
umwinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako, kwa uhai wa watoto wako, kwa uhai wa watoto wako, kwa uhai wa watoto wako.
Tega ibiganza umusabe ubugingo bw'abana bawe, ubugingo bw'abana bawe, ubugingo bw'abana bawe, ubugingo bw'abana bawe.
Huyo ni Bwana anasema, ili watoto wako waweze kuwa hai.
Uwo ni umwami ariko arabivuga.
Inuka, amka usiku wa manane, piga kelele.
Kugira abana bawe bashobore kugira ubugingo, vyuka, koma induru.
Bwana Yesu akusaidie.
Umwami Yesu agufashe.
Kiangalia Zaburi sura ya 50.
Uravye Zaburi 50,
Sikiliza Zaburi sura ya 50.
uravye Zaburi 50,
Maana Bwana ana watu, ana binadamu anayekwenda nao, sio watu, binadamu.
Uhoraho afise abantu ajana,
Maana tunaposema watu, nataka utofautishe. Kuna watu leo na binadamu.
hari abantu n'abana b'abantu.
Zamani Biblia inatuambia watu wa Mungu, lakini leo hatuiti watu, ni binadamu. Sikiliza mwana wa Areshe, na wewe ambao unatufuata kwenye mtandao,
Nawe uriko uradukurikirana, hari itandukaniro ry'abantu n'abana b'abantu.
ni tofauti, tofauti kubwa.
Hari itandukaniro, itandukaniro rikomeye.
Kuna watu na binadamu.
Hari abantu n'abana b'abantu.
Watu tunasema ni majini yenye kuvaa miili ya wanadamu.
Abantu n'amajini yambaye imibiri y'abana b'abantu.
Watu ni mizimu yenye kuvaa miili ya wanadamu.
Abantu ni mizimu yambaye imibiri y'abantu.
Accident zinazofanyika, hii unasikia wanakuambia kiini macho.
Amaksida akoreka, ivyo ubona babesha abantu.
Kuna ndugu yetu mmoja nimeona siku moja, mtu mmoja amenionyesha, Anaitwa nani? Anaitwa nani? Kuna ndugu yetu mmoja wa Tanzania anaitwa nani? Jina linanitoka. Jina linanitoka. Silikumbuki. Nikilikumbuka likija sawa tu. Yaani unakuta anaombea watu. Yaani waliokuwa wameshikwa, wametekwa nyara, walikwenda wakamchukua, ni msukule. Ni binadamu ambaye umefanya kiini macho.
Hariho uriko arasengera abantu Tanzania, abana b'abantu baba babeshe ngo yapfuye atapfuye, bagafata igitoki cyo bakagenda bagahamba, mwo mukibaza ngo ni umwana w'umuntu yapfuye, kumbe bamufashe bamushize mu nzu yiwe kugira ngo amukoreshe.
Watu wamegeuzwa, wamechukua mgomba wa ndizi, wameenda wamezika. Mwe mnafikiri ni binadamu, we ndugu yenu amekufa, kumbe watu wamemchukua, anamuweka ndani ya nyumba yake ili amtumikishe. Anaitwa Gwajima, ndio. Bwana Yesu atusaidie. Ni mbunge nasikia.
Yitwa Gwajima.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Anaomba Bwana.
Asenga Uhoraho.
Unajua Bwana amewapa watoto wake huduma tofauti tofauti. Mnajua hicho kitu?
Uhoraho yahaye abana biwe ibikorwa bitandukanye, yahawe ico gikorwa Tanzania.
Kama yeye alipewa hiyo kazi Tanzania, sisi tulipewa kazi ya kusaidia makarashika.
Natwe twahawe igikorwa cyo gufasha abakarashika, ushatse
Mwenye amesha naswa na majini na mizimu, akija hapa akiombewa anapona.
wafashwe n'abakarashika asengewe agakira.
Wale ambao kama vile walivyoambiwa wakina nani huyu mtu mmoja wa Tanzania, mcheza sinema mmoja anaitwa sijui nani, wengine mnamkumbuka nani? Kanumba. Okay, tuko pamoja. Unaona alihangaika anatafuta kwa watamuombea ili asalimike kifo cha waeliminati wa Freemason, akakosa.
Urabona
Mnakumbuka? Lakini wakija hapa
ariko baje ngaha gusa baca bahusha urwo rupfu.
wanakuwa wameepukana na hicho kifo. Akifika hapa hicho kifo ameepukana nacho tayari.
Ashitse ngaha urwo rupfu aba adashobora gupfa.
Sasa kwa hiyo ndugu yetu naye huko Gwajima, yeye amepewa huduma hiyo akiombea wale watu ambao ni misukule.
Uriya mwene data Gwajima yahawe igikorwa, asengeye bariya bantu bariya baba babesha ngo bapfuye, arabahamagara ati nimuze mu izina rya Yesu, kandi bakaza bakabasengera kandi bakaba bazima bakabaho.
Anaweza kaita, anaita njoo kwa jina la Yesu, na wanakuja. Baadaye wanawaombea, wanarudi kuwa wazima tena na wanaishi. Tuko pamoja. Lakini sisi huduma tuliyoipewa ni makarasika waje.
Twebwe igikorwa cyahawe n'amakarashika baza akaza akavuga ati narushe kurya inyama z'abantu, narushe kunywa amaraso y'abantu, ndashaka gukira.
Anakuja anasema nimechoka kula nyama za watu, nimechoka kunywa damu za watu, nataka kupona. Akija anaombewa, halafu anapona.
Aje agasengerwa akaba muzima.
Bwana Yesu atusaidie.
Yesu adufashe, akaba umukozi w'Uhoraho.
Anakuwa mtumishi wa Bwana. Ndio maana wako wengi kati yenu ambapo Bwana amewatoa sehemu hizo.
Nico gituma ari benshi muri mwebwe abo Uhoraho yakuye aho hantu, yabakuye aho hantu kugira bakorere igitangaza.
Amewatoa sehemu hizo ili awatendee muujiza. Kwa hiyo mtu akisema nimechoka na dunia, nimechoka na kumtumikia Ibilisi, wakija akipata neema anakimbia, anamkimbia Ibilisi, ana mguu wake tu unadumbukia tu hapa taa humu ndani.
Umuntu rero niyavuga ati narushe n'isi, narushe no gukorera Satani, nibaza bakagirirwa ubuntu, agahunga Satani, ukuguru kwiwe kukinjira muri areshe, uyo Satani nta jambo aba akimufiseko,
Tayari Ibilisi hana neno naye hapo, tayari shamtoroka huyo, tayari anakuwa amemtoroka huyo.
azoba yahunze Satani.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa sikia, ndipo Bwana anasema Zaburi ya 50 aya 5
Umviriza rero, niho rero Uhoraho avuze Zaburi 50 umurongo wa 5 iravuga iti munkoranirize hano abakunzi banje basezeranye nanje amasezerano y'ikimazi,
inasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Tuko pamoja? Waliofanya agano nami kwa dhabihu, mnikusanyeni wacha Mungu wangu.
basezeranye nanje amasezerano,
Maana yake wako watu, yani tuko matabaka tofauti.
basezeranisha ikimazi. Hariho abantu batandukanye, hariho umuntu n'umukristo nawe yokwinjira mu rusengero mpaka umusunike ku nguvu,
Kuna watu ni Mkristo tu, hata kuingia kanisani mpaka umfosi, kama haumfosi haingii, mpaka umkutane, hata maombi ya asubuhi mpaka umwamshe amka uombe, kama hauamshi haamki.
umusange amasengesho mu gitondo uti mumuvyure asenge, atamuvyuye ntasenga.
Na mwingine anakuja, ni kweli anapenda, lakini anakuja siku anataka, saa anataka ndo anakuja.
Uwundi akaza abishaka ariko umunsi ashakiye.
Wakati mwingine ana wiki moja, wiki mbili, ana muamsho kabisa wa kuomba.
Ukindi gihe afise indwi, afise umuvyuro wo gusenga.
Wakati mwingine huo uamsho umeruka wiki nzima,
Ukindi gihe uwo muvyuro uraheze indwi yose utamubona, igitanda camufashe.
haumuoni, kitanda kimemshikilia. Lakini anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu.
Ariko Uhoraho avuga ati nimunkoranirize abakunzi banje bansezeranije ikimazi, abatanze imibiri yabo kuba ikimazi,
Yaani wenye wameitoa miili yao kama dhabihu. Kama dhabihu. Yaani wao hawajali usiku, ni haviwaambii kitu.
bobo ntibitaye ijoro, ntacyo bibabwiye, naho agwaye gute,
Hata kama ni mgonjwa wa aina gani. Siwezi kulala tena.
sinshobora kuryama, ndagenda gusenga, ndagenda gusenga.
Nenda kanisani. Nenda kanisani.
Haijalishi nilivyo, nakwenda kanisani.
Ntacyo bitwaye uko ndi, ndagenda gusenga.
Naamka saa 7 saa 8 ya usiku ili aje kanisani.
Akabyuka saa 7, saa 8 z'ijoro kugira aze gusenga.
Nataka anakuja.
Akaza.
Bwana anamwangalia miaka baada ya miaka, miezi baada ya miezi, amemchunguza sana.
Uhoraho akamwitegereza, akabona umwaka ku mwaka, amezi ku mezi, akamusuzuma rwose.
Bila wakati mwingine anakuja anafanya agano naye, anasema wewe ni wangu.
Mu kindi gihe akaca agira amasezerano nawe, akavuga ati wewe uri uwanje.
Akishasema wewe ni wangu, kuisha maneno.
Amaze kuvuga wowe uri uwanje, biba biheze.
Ibilisi afanye atakavyo, ulishamkwepa tayari.
Satani icyo akora cyose wowe uba wamuhushije. Amen.
Umemkwepa tayari.
Uba wewe wamuhushije.
Hata afanye ajuavyo, hauko wake tena.
Icyo yakora cyose ntukiri uwiwe.
Bwana ameshafanya agano nawe, hawezi kukuacha.
Umwami yamaze kugira amasezerano na wewe, ntashobora kukureka.
Hata uwe dhaifu sasa,
Naho uba umunyantege nke, uba umunyantege nke, ijuru bazoraba ati umwana wanje yari umunyantege nke.
uwe dhaifu, mbinguni wataangalia, mwanangu amekuwa dhaifu. Nawaambia malaika, nenda haraka,
Acabwira umumarayika ati nyaruka wihute, genda umugwanire iriya ntambara, mwana wanje aronke inkomezi, kubera yakoze isezerano nanje ry'ikimazi.
kapigane ile vita, mwanangu apate nguvu tena, kwa sababu amefanya agano naye ya dhabihu. Mwili wake aliutoa kama dhabihu, tofauti na wewe na yule na yule.
Umubiri wiwe yawutanze kuba ikimazi, bitandukanye na wewe n'uriya.
Ugonjwa kidogo,
Ingwara ntoya ati nananiwe, nananiwe kubyuka.
nimeshindwa kuamka. Hata Yesu mwenyewe anajua kama mimi nakujisishindagi kanisa isipokuwa ninaumwa.
Na Yesu wenyine arabizi ko jewe ntasiba atari uko nagwaye.
Anajua ni kweli haushindagi isipokuwa unaumwa, lakini anakuona wewe sio kufanya naye agano.
Arabizi ntusiba atari uko ugwaye, ariko arakubona wewe nturi uwo kugira nawe amasezerano.
Kuna wale wanasema huyu hapana, hapana.
Hari abandi bavuga ati uyu, uyu
Baba, mbona naenda? Naenda wanangu.
kugiye ati kugenda giye bana, ariko nubona kugwaye uzogenda ejo.
Mama, mbona naenda wanangu? Lakini si unaona kama uko mgonjwa, si ulale, utaenda kesho. Hata Yesu anaona.
Na Yesu arabibona.
Ni kweli Yesu anaona wanangu, asante.
Yego, Yesu arabibona.
Analala. Yesu anaona huyu siye.
Yesu akaca abona ati uyu siwe.
Siye. Lakini mwingine Bwana anamwangalia, amefanya agano naye kwa dhabihu, mwili wake ameutoa kama dhabihu, habimwambii kitu, maumivu hayasemi kitu, matatizo hayasemi kitu, maneno hayasemi kitu, vile vyovyote havisemi kitu.
Ariko uwundi Uhoraho aramwitegereza, yagize isezerano, umubiri we yawutanze kuba ikimazi, ntacyo bimubwiye, imibabaro ntacyo imubwiye, ibibazo ntacyo bimubwiye, amajambo ntacyo amubwiye, ibyo ari byo byose ntacyo bimubwiye, we ni kwa Yesu gusa.
Yeye ni kwa Yesu tu. Aseme ndio vinara vya kanisa, watu ambao una uhakika, fanya ujuavyo, huwezi kumkosa kanisani, hata iweje, ibada zote.
Ati abo nibo bishikwa amatara. Umuntu icyo wokora cyose ntushobora kumubura mu rusengero, nako vyogenda amasengesho yose.
Yaani ili akose ibada amekufa, hayuko tena duniani.
Kugira areke gusenga aba yapfuye, azoba akiri atakiri mu isi.
Vinginevyo huwezi kumkosa.
Atari uko ntushobora kumubura, ariteguye kureka byose ariko abe mu ngoro y'Uhoraho.
Yuko tayari kuacha kila kitu, lakini awepo kanisani kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Watu ambao wamefanya mapatano naye, wamefanya agano naye.
Abantu bagize amasezerano nawe, abantu bagiranye amasezerano.
Bwana anasema mnikusanyie hao wacha Mungu wangu.
Uhoraho avuga ati munkoranirize abakunzi banje,
Yaani wakusanywe wapenzi wa Bwana.
mubakoranye abakunzi b'Uhoraho.
Na we fanya bidii uwe mpenzi wa Bwana.
Nawe gira umwete ube umukunzi w'Uhoraho, gira umwete ube umukunzi w'Uhoraho,
Fanya bidii ili uwe mpenzi wa Bwana, kwa sababu hivyo ndio Bwana anavyopendezwa navyo.
kuko ivyo nivyo Umwami ashima.
Bwana Yesu atusaidie. Ndipo akasema kwa wana wa Israeli, akasema kwa ajili ya Musa nitamuonyesha njia zangu.
Amen. Niho yavuze ku Bayisiraheli ati ku bwa Mose nzomwereka inzira zanje.
Unasikia anavitofautisha.
Umva ko
Musa yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, nitamuonyesha njia zangu, lakini wana wa Israeli eti nitawaonesha matendo yangu.
Mose we yari umwizigirwa mu nzu yanje, nzomwereka inzira zanje, ariko Abayisiraheli nzobereka ibikorwa vyanje.
Unasikia vitu viwili tofauti.
Urumva
Huyu anaoneshwa njia, hawa wanaoneshwa matendo.
uyu yeretswe inzira, aba nabo bariko barerekwa ibikorwa.
Wawili tofauti.
Abantu babiri batandukanye.
Unataka kuwa sehemu gani?
Wowe ushaka kuba mu ruhe ruhande?
Unataka kuwa sehemu gani?
Nioneshwe njia.
Unataka kuwa sehemu gani?
Oh, mbega wowe ushaka kuba mu nzira yihe?
Bwana Yesu akawaambia, ndugu zangu, kesheni, kwa sababu hamjui kama Bwana wenu anaweza kaja usiku wa manane.
Mwami Yesu arabwira bene data ati nimuterame, ati kubera mutazi ko nyene urugo ashobora kuza mu gicugu.
Ndipo akawaambia waenda mbinguni, akawapa picha iliyo kamili, akawaambia kuna wanawali 10, watano wapumbavu, watano werevu, wote wanamgoja bwana harusi.
Niho yababwiye abaja mu ijuru, abaha ishusho hariho inkumi 10, batanu b'ibijuju, batanu b'abanyabwenge.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Alitenga sehemu tatu.
Yerekanye ibice bitatu.
Kuna wacha Mungu waliofanya agano na Bwana kwa dhabihu.
Hariho abubaha Uhoraho bagira amasezerano n'ibimazi.
Kwa dhabihu. Tuko pamoja? Na kuko wale ambao wamefanya agano na Bwana kwa dhabihu,
Hariho n'abandi bagize amasezerano ku bimazi.
na wako wale ambao wana mataa yana mafuta,
Hariho n'abandi bari bafise amatara amavuta mu matara,
wanayo mafuta ya akiba,
n'amavuta yo ku ruhande,
wanayo kabisa, wako na mataa na mafuta wanayo,
bafise amatara n'amavuta barayafise, nta mpungenge, nta gukekera.
hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi kabisa. Lakini wengine
Ariko benshi abandi bafise amatara ntibagira amavuta, ntibagira amavuta.
wana mataa hawana mafuta, hawana mafuta. Kwa hiyo ziko kundi mbili, kundi mbili, wana mataa na mafuta kidogo, yakiisha hakuna mengine.
N'imigwi ibiri, imigwi ibiri, barafise amatara n'amavuta makeya, niyahera nta yandi.
Wengine wana mataa, wana mafuta na mengine ya akiba.
Abandi bafise amatara, bafise amavuta n'ayandi yo ku ruhande.
Lakini iko hawa wacha Mungu wake waliyefanya mapatano naye kwa agano,
Ariko hari aba bandi b'abakunzi biwe bagiranye amasezerano,
waliofanya agano naye, ndipo anasema sio wa kawaida.
bagiranye amasezerano, nibavuga ntibasanzwe.
Mathayo 25 aya 6.
Matayo 25 ku murongo wa 6, 25 ku murongo wa 6, Matayo 25 ku murongo wa 6, Yesu aravuga mu gicuku humvikana ugwamo, humvikana ugwamo.
25 aya 6, kitabu cha Mathayo. Mathayo 25 aya ya 6. Yesu Kristo anasema, lakini usiku wa manane pakawa na kelele. Pakawa na kelele. Haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Yaani watu ambao wamefanya dhabihu na Bwana wanakesha, hawakulala.
Ati nguyo umukwe, nimusohoke muje kumusanganira. Hari abagiranye amasezerano bateramye ntibasinziriye.
Hawakulala. Ni kundi ambalo ni special kwa ajili ya Bwana wa mabwana, kwa ajili ya bwana harusi.
Ni umugwi w'umwihariko udasanzwe kubw'Uhoraho, kubw'umukwe.
Wenyewe wamekesha wakati wote, hawajali mwili yao.
Abo bari bateramye umwanya wose batitayeho ku by'imibiri yabo.
Miili yao wameitoa kama dhabihu.
Imibiri yabo bayitanze nk'ikimazi.
Je, mwili wako umeutoa namna gani?
Mbega umubiri wawe wowe wawutanze gute?
Hao ndio watu ambao eti ukigusi unagusi mboni ya jicho la Bwana.
Abo nibo ukubakozeho ubukoze mu jisho ry'Uhoraho ntushobora gukira.
Huwezi kusalimika. Bwana anasema ya kwamba ukiwatamka vizuri,
Uhoraho aravuze ati
ukiwatamka vizuri
niwabavuga neza
tayari unapata kitu.
uzoronka umugisha, niwabavuga nabi naho uzogira ikibazo.
Ukiwatamka vibaya unapata shida. Maana yake ukitamka mabaya, laana inafuatana na wewe.
Bisigura niwavuga ibibi umuvumo uzokurikirana na wewe, niwavuga vyiza umugisha uzokurikirana na wewe.
Ukitamka mema, baraka zinafuatana nawe. Ni watu ambao wako pale mapenzi ya Yesu Kristo.
N'abantu bari ngaho ubugombe bwa Yesu Kristo, bobo akazi kabo ni ukuvuza urwamo kubera Yesu, ntibaryama ijoro canke umurango, ijoro canke umurango, bobo iwabo nico kimwe.
Wao shida yao ni kupiga kelele kwa ajili ya Bwana. Hawalali usiku wala mchana. Usiku wala mchana kwao ni sawa sawa. Wakati wowote yeye haimwambii kitu.
Umwanya wari wose wewe ntacyo bimubwira.
Unajua kuna binadamu wengine ukienda kumwamsha usiku anasikitika.
Urazi ko hari abandi bantu ugiye kubavyura bababara.
Unajua nilikuwa kwenye usingizi mtamu.
Urazi ko nari mu itiro riryoshe.
Wanadamu wana usingizi mtamu, mnajua hivyo?
Abana b'abantu bafise itiro riryoshe, bafise itiro riryoshe.
Wana usingizi mtamu. Lakini hawapiga kelele, hawana cha usingizi mtamu.
Ariko aba bavuze urwamo nta by'itiro riryoshe, imibiri yabo ni kimazi.
Hawana cha usingizi. Miili yao ni zabihu. Kwa hiyo ndio anasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Nibo bavuga ati kubaho ni Kristo no gupfa ni inyungu.
Kwa hiyo wako pale kumpigia Bwana kelele.
Bari ngaho kugira bavuze urwamo.
Wewe uko sehemu gani?
Wewe uri mu ruhe ruhande?
Na kushauri ukeshe.
Ndaguhanuye uterame, ndaguhanuye uterame, ndaguhanuye uterame, ndaguhanuye uterame.
Na kushauri ukeshe. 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 Na kushauri ukeshe, kwa sababu haujui ni saa ipi Kristo anakuja kulichukua kanisa lake.
Amen. Kuko utazi ni saha yihe Kristo aje gutora ishengero, ariko ibihe biratwereka, ibihe biriko biratwereka, ibihe biriko biratwereka, ibihe biriko biratwereka.
Lakini nyakati zinatuonesha. Nyakati zinatuonesha. Nyakati zinatuonesha. Nyakati zinatuonesha. Mwambie Bwana akusaidie.
Mubwira umwami agufashe.
Nasema achia, nasema achia. Ninaamuru ewe kuzimu, hauna mamlaka ya kujenga nyumba kwenye moyo wa mtu huyu, huna mamlaka ya kuweka makazi kwenye mwili wake, kwa mamlaka.